Ni Kakwale TV.
Nianze? Naam, tuko na Mheshimiwa Mbunge Silvia Sigula, mbunge wa vijana taifa kutokea Rukwa. Tunataka hatuambie sasa hatua za awali ambazo yeye mpaka sasa ameshazifikiri kuzichukua kwa ajili ya swala zima la uvuvi haramu, lakini pia wito wake kwa vijana ni upi kuhakikisha vijana wanajishughulisha na uvuvi sahihi ili kuepuka uvuvi haramu. Karibu sana Mheshimiwa mbunge, ili utuambie sasa, wewe kama mbunge wa vijana tunatamani kusikia tamko lako, kwa sababu tayari wavuvi wameshalalamika kwamba uvuvi haramu unaokosesha zao la samaki wanapoingia huko. Ni nini sasa wewe kama mbunge unatuambia tuondoke nalo hapa? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa kama ambavyo umeona pale, tulitaka serikali itupe majibu na Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi amekiri kwamba anatuma timu ya wataalamu waje wafuatilie jambo hili na waone hizo changamoto ambavyo zinatatuliwa, lakini yeye mwenyewe ameahidi kwamba atakuja akae na wavuvi, na kwa vile wavuvi wenyewe wamekiri kwamba wanawafahamu wenye nyavu hizo, ni matumaini yetu kwamba serikali italichukulia kwa uzito wake na Mheshimiwa Waziri atakapokuja basi atalitatua jambo hili.
Labda sasa wito wako kwa ufupi kwa vijana wale ambao wanajishughulisha na uvuvi haramu, lakini pia wale ambao hawajaanza kujishughulisha na uvuvi huo haramu na wana mpango yamkini kwa sababu ya kukosa kipato katika uvuvi halali ambao wameshakata leseni, ni upi?
Kwanza wavuvi wenzangu wanatakiwa wafahamu kufanya uvuvi haramu athari yake anaweza mtu asiione sasa, lakini mbele huko ni kwa kizazi. Kwa hata yeye au samaki anaowavua sasa hivi baada ya muda watakatika, hawatakuwepo. Kwa hiyo athari sio tu kwa wengine, hata kwake hatopata tena au samaki. Kwa hiyo wito wangu ni kuwasihi vijana, sisi kama wavuvi wa Ziwa Tanganyika tumesema maisha yetu ni Ziwa Tanganyika, uchumi wetu unategemea Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kulitunza na kulilinda Ziwa Tanganyika kwa wivu mkubwa sana na kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama wavuvi tunapaswa tuanze nalo, tuanze kufanya ulinzi shirikishi sisi kwa sisi, kukemea matendo haya ya uvuvi haramu, kwa sababu kama wavuvi haramu tunawajua, nyavu tunazijua. Kwa hiyo tuna uwezo tukaanza sisi kuchukua hatua ya kutoa taarifa kwa vyombo na sehemu husika ili hawa wanaofanya uvuvi haramu waweze kukomeshwa.
Asante sana mheshimiwa.
Karibu.
Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.